Kwenye mtandao wameandika Mrema anapingwa na watoto, watoto hawataki aoe, hiyo wanawasingizia. Mimi na watoto wangu wako Dar es Salaam, nina baraka zao zote, kwa sababu watoto wanaweza kukuletea chakula, lakini kuna mambo mengine hawataweza huduma nyingine hawezi kukuletea. Unahitaji msaidizi mwingine ambaye ni mwanamke. Lakini kusema kwamba napingwa, mimi sioni mtoto aliyenipinga, hataki nioe. Watoto wangu wanaishi vizuri, wana maendeleo mazuri. Haya, kanisa tangu la kule Salasala Dar es Salaam, mimi nimekaa na kanisa vizuri, nahudhuria kanisani kila napoweza, nalipa sadaka, yaani matakwa ya kisheria yanayotakiwa natimiza. Na kanisa la Uomboni wote wamenihoji na wakaridhika kwamba mimi ni muumini, ni muumini mzuri wa kwao. Kwa hiyo sina mpinzani. Hata waumini wenzangu hapa nasali nao. Jumuiya yangu inaitwa Jumuiya Mtakatifu Piusi. Kila Jumamosi tunasali pamoja. Sina upinzani. Kwa hiyo na baraka zote za kanisa. Ndoa imetangazwa wiki 3 kama sheria inavyotangazwa, inavyotaka, na ndoa imetangazwa kanisani, na kama itampendeza padri hiyo siku akifika, ili jambo langu atakuwa amelihitimisha vizuri. Watoto ni baraka za Mungu. Kama watakuweko nitawapokea, kama watakuweko sitakuwa na kinyongo, sitakuwa na kinyongo.
Lakini matazamio yako ni kuwa na watoto pia?
Lazima mtu uwe dhumuni la ndoa sikupata watoto. Kama wapatikani si basi kuna ugomvi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.